Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, Bwana uliye hai, tunakushukuru kwa wema na uaminifu wako. Asante kwa jinsi ya pekee sana ambayo umetulinda. Asante kwa neema yako nzuri ambayo umetupatia. Asante kwa majira haya ya jioni ambayo ni lango la usiku, na sisi tunalifunika na damu ya Yesu ili lango la usiku. Mungu, tunakukaribisha Roho Mtakatifu uweze kusema nasi katika jina la Yesu Kristo. Sema na watoto wako ambao wako hapa, nami nakuachia Roho Mtakatifu nafasi uweze kuzungumza na watoto wako, wajibu maswali yao, wajibu maombi yao. Lakini Mungu Baba, uwe pamoja na kinywa changu kama jinsi ulivyosema kwamba unakuwa pamoja na kinywa cha Musa, pamoja na kinywa cha Haruni, na wewe utakuwa Mungu kwangu katika jina la Yesu Kristo, nami nitakuwa kinywa chako. Kwa wema na uaminifu wako, karibu uweze kuzungumza katika jina la Yesu Kristo, amen. Ubarikiwe sana wewe ambaye umekuja hapa kwenye saa hii na umekubali kukaa kwa neema. Ni neema tu ambayo umeipata, ambayo Mungu amekupatia kukaa katika saa hili la uponyaji, saa ya wokovu, saa ya uponyaji. Jana tulikuwa hapa, tunamshukuru Mungu kwa somo la jana ambalo tumekwenda nalo, na Mungu ametoa shuhuda nyingi sana, watu wametoa shuhuda kubwa kali kweli kweli, wamezitoa hapa. Na kuna shuhuda ambazo nimetupa pale pia kwenye grupu unapitia. Sasa kuna watu wengine wanakuja tu saa 3 wanasikiliza, hawana muda wa kupita kwenye grupu mchana kuangalia shuhuda ambazo zipo. Ndugu, nikwambie, hebu pata muda wa kupita pale kwenye grupu mchana. Kuna vitu utavikuta pale vitakutia moyo, kuna vitu utavikuta pale vitakupa moyo. Lakini pia nikuombe unapokuwa unasikiliza lile somo mpaka mwisho na ukaingia kwenye maombi, ingia kwenye maombi kwa dhati kabisa. Lakini baada ya maombi hakikisha unadondosha comment yako pale kwa kila somo linalopita hapa. Hakikisha unamshukuru Mungu au unazungumza chochote kile kwenye madhabahu hii ya Kristo ambao Mungu ametupa kwa wakati huu. Jana tulikuwa tunazungumzia habari ya zuio la kifamilia ambalo lipo, ambalo lilikuwa linasema kazi isiyoeleweka, kazi uliyosomea sio hiyo unayofanya, unafanya kazi unaacha, unafanya kazi unaacha. Tulipita huko pote na siwezi kurudia, na kama jana hukuweza kupata hilo somo la jana na umeingia leo, tafadhali naomba fanya juu chini upate lile somo la jana. Lakini leo tunaendelea na kipengele kingine. Leo tunaendelea na kipengele kingine. Leo tunaendelea na kipengele kingine. Jifunge mkanda. Leo tunaendelea na kipengele kingine, Roho Mtakatifu nisaidie. Kinachosema shughulikia zuio la familia la uzinzi au uasherati lililoko kati yako linalokuzuia kukua au kutoka. Narudia tena. Shughulikia zuio la kifamilia la uzinzi au uasherati lililo kati yako linalokuzuia kutoka, kukua au kutoka. Ndugu zangu wasikilizaji, hili ni aina ya zuio au ni aina ya mazuio madogo madogo ambayo yanatoka kwenye lile zuio kuu. Kwa usipokutana na zuio hili, utakutana na zuio la namna hii. Na ndio maana tunajaribu kujifunza mambo yote au mazuio yote. Na hili zuio ni jipya. Zuio la jana na hili ni jipya. Ni jipya. Mungu amenipa jipya. Halikuwepo kwenye donts zangu, lakini Mungu amenipa hili zuio jipya na mimi nikuletee. Na bahati nzuri amenipa kwa sababu anaelewa kwamba ninajua hicho kitu. Ndugu zangu, ngoja nikwambie. Hili ni aina ya zuio dogodogo ambayo yapo kwenye familia na yanawazuia watu kusonga mbele. Ili zuio la uzinzi na uasherati. Na wewe ni shahidi, kuna familia ni wazinzi. Hey, kuna familia ni washerati. Babu, baba, mama, mtu mwenyewe. Sitaki kusema. Watoto. Yaani kuna story ukizisikia kutoka kwa babu, ukisikia kutoka kwa baba, ukisikia kutoka kwa mama, ukisikia kutoka kwa mashangazi, kwa baba wadogo, baba wakubwa, ukija kwenye ile familia ukikusanya unakutana na vitu vya ajabu. Na wote wamenasa pale.
Na inawezekana kuna mahali linakufuatilia hujajua. Nami ngoja Mungu akiniruhusu kusema shuhuda, nitakwambia vitu vingi, nitakwambia vitu hapa. Nitakwambia vitu hapa. Unakumbuka zile mambo ambayo yalikuwa yanafanyika kwa Wakorinto? Wakorinto waliposema ya kwamba wanafanya uzinzi, walikuwa wanafanya uzinzi. Unajua aina ya uzinzi ambao Wakorinto walikuwa wanafanya? Uzinzi ndani ya familia. Na kuna watu, nakupa siri, nakupa password. Kuna watu wako wamejificha kwenye lile tafasiri ya uzinzi wa Wakorinto ambao walikuwa wanasema wanazini, kwamba eti walipoambiwa kwamba msizini, walikuwa wameegemea kwa Wakorinto kwamba walikuwa wanazini ndani ya familia. Yaani baba na mtoto, mama na mtoto, baba na mtoto na mjomba, au mjomba mtu, hivyo ndani ya familia mle ndani, au kaka mtu na dada mtu ndani ya familia mle ndani. Ndio uzinzi ambao ulikuwa unaendelea na watu wengi wamejificha hapo. Tukikutana nitakwambia. Usinikatalie kwa sababu nimefanya tafiti nimejua. Tukikutana nitakwambia. Kuna watu wamejificha hapo. Na aina ya uzinzi ambao ulikuwa unafanyika mle, unajua ni uzinzi ambao unafanyika mpaka leo. Na watu wamekwama humo ndani. Sasa hili ni zuio ambalo ndugu, kati ya vitu ambavyo nimevifanyia utafiti kwenye Biblia ni mambo mawili. Sasa hivi yamefika mambo mawili. Jambo la kwanza ni uchawi. Kwa nini Mungu aseme usimwache mwanamke mchawi aishi? Nikafanya utafiti nikajua. Na siku ile nilikupa, kuna siku hapa nilikupa zuio la familia la kichawi. Jambo la pili ambalo nimelifanyia utafiti ni jambo la uzinzi kabisa. Nimeangalia kwenye itifaki, nimeangalia kwenye kamusi ya Biblia, nimecheki kwenye katekisimu ile kubwa ya Katoliki, nimeangalia kwenye Biblia version tofauti tofauti. Hapa kwenye simu kuna version hadi nilizonazo ziko nyumbani kama Biblia 5 ziko nyumbani hadi kabisa za version tofauti. Humu kwenye simu nina version tofauti 17 ziko humu ndani kwenye Biblia. Niliamua kufanya utafiti juu ya habari ya uzinzi, my dear, nimekutana na kitu cha ajabu sana. Kumbe nimekuja kukuta Mungu anaposema usizini, kile ni kikombe ambacho ndani yake kuna vitu vingi. Yaani ndani yake kuna mapackage, kuna madude, kuna mapipa yako ndani. Yaani lile ni pipa ambalo ndani yake unaweza ukaweka vitu vingi. Yaani ni package iliyobeba, imebeba mambo mengi mle ndani. Sasa na hapa mimi naenda kukuelekeza tu. Hapa mimi naenda kukuelekeza na kukuonyesha ni namna gani ambavyo unaweza ukakwama kupitia hilo jambo la uzinzi. Na nitakueleza hapa, Mungu akusaidie. Sasa twende pamoja. Kwanza tuanzie Mithali 6:32. Mithali 6:32. Twende pamoja. Funua pamoja na mimi hiyo Biblia. Mithali 6:32 anasema hivi: mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa. Ninapopataka ni hapa. Afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Napataka hapo. Afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Hiyo habari hana akili kabisa ni tafasiri nyingine. Anazungumza akili ambayo iko kwenye Kutoka ambayo Mungu ameweka moyoni. Kuna vitu anaviongea hapo, nitakwambia hapo baadaye. Hana akili kabisa, afanya jambo, yani huyu anayezini na mwanamke, afanya jambo linalomwangamiza nafsi yake. Sasa linamwangamizaje nafsi? Katika nafsi ya mtu kuna vitu gani? Yaani inamwangamiza nafsi yake. Ndani ya nafsi ya mtu kuna vitu gani? Nenda kaangalie, nenda katafute. Mimi nimefanya utafiti nimejua. Nenda katafute. Ndani ya nafsi ya mtu kuna mawazo. Kuna mawazo. Manake fikra ya mtu au mitazamo ya mtu kuhusu maisha pamoja na mazingira yake. Yaani mtu namna anavyoweza kuishi, anavyoweza kwenda, mawazo yako ndani ya nafsi. Lakini ndani ya mtu, ndani ya nafsi ya mtu kuna hisia. Unazungumza habari ya furaha, unazungumza habari ya huzuni, unazungumza habari ya upendo, unazungumza habari ya hasira pamoja na uoga na vitu kama hivyo. Lakini ndani ya nafsi kuna matamanio, shauku, malengo yako ndani, ndoto ziko ndani. Sio ndoto za kuota usiku, ndoto, vision ulionao iko ndani ya nafsi. Lakini pia ndani ya nafsi kuna dhamiri.
Hii inahusianisha na hisia za ndani kabisa. Hizi ni hisia za ndani. Dhamiri ni kitu ambacho kiko ndani ya mwanadamu kinachomsaidia mwanadamu kujua jema na baya. Dhamiri ikifa, huwezi ukajua jema na baya. Tuendelee. Lakini ndani ya nafsi kuna utashi. Huu ni uwezo wa kufanya maamuzi, ni akili sasa. Ndio unasikia hii akili. Kwa hiyo anaposema kwamba azinie na mwanamke hana akili, maana yake utashi wake haufanyi kazi. Kwa sababu ni namna ya kuweza kuchagua njia iliyo bora, ni utashi ile, akili ile inayokusaidia kuchagua njia iliyo bora. Nilikuwa naangalia kwenye tafasiri nyingine ametumia kwamba utashi, ametumia intelligence. Intelligent, namna gani ulivyo intelligent, yani na jinsi ambavyo unavyoweza kufikiri mambo na kuwaza kwa kina sana. Lakini pia ndani yake kuna tabia, maadili, na vitu kama vitu vinavyofanana navyo. Lakini pia ukienda kwenye tafasiri nyingine, nafsi ametumia roho, sehemu nyingine ametumia moyo. Vyote viko ndani ya nafsi. Sasa fikiria, anasema anaiangamiza nafsi yake. Maana yake anaua mawazo, anaua hisia, anaua mitazamio, anaua matamanio, anaua dhamiri yake, anaua utashi, anaua tabia, anaiua roho. Hivyo vitu vinaondoka katika nafsi yake, vinaangamia ndani ya nafsi yake. Maana yake huyu mtu anakuwa hana utashi tena. Yaani anabaki na ule, anagawiwa utashi mwingine. Tutakuja tutazungumza hapo mbele. Anagawiwa utashi mwingine na dhamiri yake inakuwa imekufa. Na dhamiri yake ikifa, maana yake hawezi kujua jema na baya. Na ndio maana utaona mtu anazini kushoto kulia. Kwa nini? Kwa sababu utashi uamuzi tena ule uwezo wa kufanya uamuzi haupo. Na hapa ndipo kwenye uamuzi hapa, kwenye utashi hapa, namna ya kufanya maamuzi sahihi yanakosekana. Kwa sababu utashi unakuwa umekufa. Maamuzi sahihi yanakosekana. Sasa hapa ndo utakuta wale mabinti ambao wanakuambia anatafuta mchumba wa kweli. Huwezi ukampata mchumba wa kweli maamuzi ikiwa utashi ukiwa umevurugika, umekuwa disturbed. Kama ukiwa disturbed, maana yake ni kwamba huwezi ukapata maamuzi sahihi. Kwa sababu tayari utashi wako umekuwa disturbed. Na ukisha kuwa disturbed, maana yake hisia, upendo ule unaharibika. Ule hapo sasa ndipo unapokuja kugombana kwenye ndoa hapo. Oh Mungu wangu. Hey. Kuna vitu vikubwa hapa. Hapo sasa ndipo utapokuja kugombana kwenye ndoa hapa, kwa sababu ukishazini tu, manake hisia zile, mafarakano yanatokea ndani ya nafsi ya mtu, alafu ghafla sasa hawezi tena kupenda. Hawezi tena kupenda. Hisia zake zinakufa mahali. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinapotea hapa. Sasa angalia pia, uzinzi ndo sehemu pekee ama ndo tendo pekee ambalo linaweza likakutenga na Mungu aliye hai, likakuunganisha na Mungu mwingine. Narudia tena, uzinzi au uasherati ndo jambo pekee linaloweza kukutenga haraka sana na Mungu na kukuunganisha haraka sana na Mungu mwingine. Twende kwenye Biblia. Hesabu sura 25 mstari wa kwanza na wa pili hadi wa tatu. Hesabu sura 25 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Anasema, basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu. Mstari wa pili, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao, watu wakala chakula wakasujudia hiyo miungu yao. Sikia, ikawa Israeli kujiungamanisha na Baali Peori, hasira ya Bwana zikawaka. Kile kitendo cha kuzini, kile kitendo cha kuzini, kile kitendo cha kuzini na wale wanawake, kitendo cha kuzini kinakuunganisha moja kwa moja. Oho, hujanielewa? Kwa nini kitendo cha kuzini kinakuunganisha na Mungu husika? Kuna kitu kikubwa hapa nataka nikwambie, ndio maana naenda taratibu kuliko siku zote. Kitendo cha kuzini kinakuunganisha na Mungu husika. Kumbuka kii yetu ya neno linasema azinie mwanamke hana akili kabisa. Kiwedi yetu ndio hiyo. Sasa hapa anakwambia kwa nini kitendo cha kuzini kinakuunganisha na Mungu husika. Nenda kwenye Mambo ya Nyakati. Au kabla sija kusomea Mambo ya Nyakati, nikusomea Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 15 mpaka 16. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 15 mpaka mstari wa 16. Hili ni zuio la uzinzi tunalizungumzia hapa. Uone jinsi lilivyo. Anasema hivi, je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Ni viungo vya Kristo? Basi nivitwae viungo vya Kristo kuvifanya viungo vya kahaba? Hasha.
Kumbuka hapo, nivitwae viungo vya Kristo nivifanye viungo vya kahaba? Anasema hasha. Angalia 16. Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Sasa ni nini ambacho anataka ukisema hapa? Anatuambia kahaba, ukishaungana na kahaba mnakuwa mwili mmoja. Sasa kumbuka kule nimekwambiaje? Ndiyo dhambi pekee ambayo inamtenga mtu na Mungu aliyo hai, lakini ndiyo dhambi pekee ambayo inamuunganisha na Mungu husika wa eneo husika. Kwa nini? Kwa sababu wakishaungana pale wanakuwa mwili mmoja. Ngoja nikuulize swali. Wewe unafikiri kwani kahaba ni mtu au ni nini? Kahaba ni mtu? Kahaba sio mtu. Kahaba ni roho iliyotoka kwa Mungu husika. Narudia, kahaba sio mtu. Kahaba ni roho iliyotoka kwa Mungu husika inayofanya kazi ndani ya mtu. Kamata hiyo, nimekupa hiyo. Kwa hiyo sasa, kama kahaba ni roho ya Mungu husika, maana yake huyu anayekwenda kufanya hili tendo anakwenda kuungana na ile roho ya Mungu husika. Kwa hiyo ukiungana na roho umeungana na Mungu husika. Hey. Hawa jamaa angalia, walipoanza kuzini ile Hesabu 25, walipoanza kuzini na wanawake wa Moabu, Biblia inasemaje mstari wa 3? Wakajiunganisha na Baali Peori. Baali Peori alikuwa ni mungu wa watu wale kipindi kile. Alikuwa ni mungu aliyekuwa anahusika kwa wale watu wa Shitimu. Ni Mungu ambaye alikuwa anahusika kwa wale wa Shitimu. Kwa kitendo cha kuzini na wale watu na wale wanawake wa Moabu, wale wanawake wa Moabu walipozini nao tu, wana wa Israeli walipokaa pale Shitimu, wakazini na wale wanawake wa Moabu, wakajiungamanisha na yule Mungu Baali Peori, hasira ya Bwana ikawaka. Walijiunganisha vipi? Walijiunganisha vipi? Twende kwenye Mambo ya Nyakati. Walijiunganisha vipi? Nenda kwenye Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 5 mstari wa 25. Tusome hapo. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 5 mstari wa 25. Sikia anavyosema. Anasema hivi. Anasema nao wakamwasi Mungu wa baba zao. Sikiliza. Nao wakamwasi Mungu wa baba zao. Sikia. Wakaenda kufanya uasherati na miungu ya watu wa nchi hii. Walienda kufanya uasherati na miungu ya watu wa nchi hii ambao Mungu alikuwa amewaangamiza mbele yao. Hawa watu, kumbuka, wale wana wa Israeli wamefanya uasherati na wale wanawake wa Moabu, lakini wakajiunganisha na Mungu Bahali, wakajiunganisha na Baali Peori. Mungu hasira yake ikawaka. Walienda kuzini na wanawake, lakini wakajiunganisha na miungu. Kumbuka nimekwambia kwamba kitendo cha kuzini na wale watu walijishikanisha na ile Mungu. Hawa watu, Biblia kwenye Mambo ya Nyakati anasema sura ya 5 ule mstari wa 25 anasema ya kwamba walienda kufanya wakamwasi Mungu wa baba zao, wakaenda kufanya uasherati na miungu. Walienda kufanya uasherati na miungu. Hawakufanya, sikia. Yani hawa jamaa walienda kufanya uasherati na miungu. Ngoja nikufanulie. Nasema hivi, tendo la uzinzi sio tendo, nisikilize vizuri. Tendo la uzinzi sio tendo kati ya mtu na mtu. Ni tendo kati ya mtu na Mungu husika. Kamata hiyo, itakusaidia. Tendo lile la uzinzi sio kati ya mtu na mtu, ni kati ya mtu na Mungu husika. Kwa hiyo lile tendo ni ibada, na ndio maana watu wengine waliofunga ndoa wakitaka kufanya lile tendo wanasali. Kamata hiyo. Kwa nini? Kwa sababu ni ibada. Maana yake Mungu aliye hai awasimamie. Sasa lile tendo ni kati ya Mungu husika na mtu husika anayetakiwa kwenda pale mahali. Na ndio maana unaona Mungu anasemaje? Wale jamaa walienda kuzini kwenye ile Hesabu 25, walienda kuzini na wanawake, lakini wakajiunganisha na miungu. Kamata hiyo kitu nimekwambia hapo. Inawezekana hiyo ni password nimekupa ndugu yangu. Hiyo ni password nimekupa.
Ngoja nikwambie hiki kitu. Ngoja nikwambie jambo jingine hapa ili twende haraka haraka. Ngoja nikwambie jambo jingine hapa. Anasema hivi, kuna mtu namuona anashangaa hapo, anacheka, anatabasamu, anashangaa. Ndio, tendo la kuzini, usione Mungu amesema tu kwamba usizini. Hajamaanisha maana ndogo hiyo kwamba eti usizini tu hivi. Kuna package iko humo ndani ya maana. Kuna package iko humo ndani ya maana. Sio kwamba tu amekuzuia kwamba usizini, eti usipate raha zako unazojua mwenyewe. Kuna package iko humo, na mimi leo nitakwenda kukwambia hapa. Na Mungu anisaidie tu, na usiwe na hofu na bando lako. Leo weka bando. Leo kama hujaweka bando, ongeza bando. Mimi sina haraka, na mimi nakueleza vitu hapa vya msingi ili mradi tu tumalize hii issue iende sawa sawa. Ngoja nikuelekeze kitu. Angalia Ezekieli 16 mstari wa 8, alafu tunaenda kusoma mstari wa 58 na 59. Ezekieli 16 anasema hivi, basi alipopita karibu nawe, anasema basi nilipopita karibu nawe nikakutazama, tazama wakati wako ulikuwa ni wakati wa upendo, nikatandika pindo la vazi langu juu yako, nikakufunika uchi wako, naam nalikuwa pia, sikia, nikafanya agano nawe. Ni Mungu ndiye aliyefanya agano naye. Mungu alifanya agano na huyu binti huyu, asema Bwana Mungu. Biblia inasemaje? Ukawa wangu. Kwa hiyo Mungu ndiye aliyefanya agano naye. Sasa sikia kitu kilichoendelea. Ule mstari wa 58, Ezekieli 16. Umeuchukua uasherati wako na machukizo yako, asema Bwana. Maana Bwana asema hivi, nitakutenda vile vile kama ulivyotenda, uliyekidharau kiapo na kulivunja agano. Uasherati au uzinzi ndiyo dhambi pekee ambayo inavunja agano kati ya mtu na Mungu kwa haraka zaidi. Na ndio maana adui kati ya dhambi zote ambazo zinampa uaweni ndani ya mtu ni uasherati ama dhambi ama uzinzi. Yaani ni dhambi ambayo adui anaiangalia kwa kina sana. Yaani anahakikisha mahali popote pale uzinzi uwepo, kwa sababu anajua ndio dhambi pekee ambayo inampa nafasi kubwa zaidi ndani ya mtu. Ndio dhambi pekee ambayo yeye anaitaka. Kwa nini? Kwa sababu ikitokea dhambi ile inafanyika. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu. Yaani Mungu, ngoja nikwambie. Nikuulize swali. Ngoja nikuulize swali. Samson aliangushwa na Delila au aliangushwa na nani? Nakuuliza swali. Samson aliangushwa na Delila au aliangushwa na nani? Ngoja tuitafute hapa. Imekuja tu sasa hivi hapa. Ngoja tuitafute. Nafikiri ni Waamuzi sura ya 6. Ikikosekana haitatuzuia kwenda mbele. Waamuzi sura ya 6, Waamuzi sura ya 6, ule mstari nafikiri wa 23. Ule mstari wa 23. Mungu atusaidie. Oh, sio hiyo. Mungu wangu. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Subiri tu. Hapa ni furu nondo. Lazima tuipate. Waamuzi sura ya 16. Waamuzi sura ya 16. Waamuzi sura ya 16 ule mstari wa 23. Asante Yesu. Mstari wa 23. Sikiliza. Delila ni mwanamke ndiye aliyekuwa na Samson. Tunaenda sawa? Delila, itikia basi. Delila ndiye aliyekuwa na Samson. Kibinadamu unaweza ukajua Delila ndiye aliyemwangusha Samson. Lakini sikia, Delila hakumwangusha Samson. Aliyemwangusha Samson ni Mungu wa Wafilisti. Twende mstari wa 23. Twende mstari wa 23. Kisha Waamuzi sura ya 16 mstari wa 23 anasema, kisha wakuu wa Wafilisti wakakusanyika ili kumtolea sadaka Dagoni mungu wao na kufurahi, maana walisema, Mungu wetu amemtia Samson adui wetu mikononi mwetu. Kwa nini hawajampelekea Delila shukrani? Walienda kwa mungu wao. Sasa my dear, nisikilize. Dagon ni mungu mme anayekaa baharini. Narudia, Dagon ni mungu mme anayekaa baharini. Ana roho zake amezigawanya za aina mbili. Okay. Dagon ni mungu mme anayekaa baharini. Taswira yake Ni nusu samaki, ni nusu mtu. Nguva wengine wanaita nguva. Lakini Dagon ana roho zake mbili. Roho moja inaitwa incubus. Hizo ni roho maji mbili za Dagon ambazo anazitumia. Kuna roho inaitwa succubus, succubus, na ya pili inaitwa incubus. Hii incubus ni ya kiume, ya kike inaitwa succubus. Sasa ile incubus na succubus ni roho ambazo hii ya kiume inaenda kwa wanawake, hii ya kike ambayo ni succubus inaenda kwa wanaume. Sasa roho ambayo Dagon aliitumia ni succubus kwenda kwa Samson, kwenda kumharibu. Na ndio maana kwa kumtumia nani? Yule mwanamke Delila. Kwa hiyo baada ya kuwa amemaliza kazi, ile roho ilipomaliza kazi ilimwacha Delila ikarudi kwa Dagon. Iliporudi kwa Dagon, wakuu wa Wafilisti hawakwenda tena kwa Delila, wakaenda kutoa shukrani zao kwa Dagon. Tena wakashangilia kwa Mungu wao Dagon kwamba tunakushukuru, wakamtolea na sadaka za shukrani, kwa maana walisema Mungu wetu amemtia adui wetu mikononi mwetu. Na ndio maana watumishi mnatakiwa muwe makini sana, hasa mlio mwambao mwa maziwa, mlio mwambao mwa bahari. Adui anatumia sana hizi roho succubus na incubus kwa ajili ya kuangusha watumishi wake wa kike na watumishi wa Mungu wa kike na wa kiume. Ndio maana watumishi mnatakiwa muwe makini sana kuwa sambamba na hizi roho, kwa sababu adui anazitumia kwa wingi sana. Adui anazitumia sana kwa ajili ya kuangusha watumishi wa Mungu. Hizi roho mbili hizi roho mbili pia na zenyewe zinatumika kuangusha ndoa za watu. Ukiona ndoa ya mtu imeingia kwenye struggling, ujue hizi roho mbili, roho maji zimehusika. Hizi roho maji zinatumika sana, hasa wakati maeneo ya watu ambao wako kwenye mito mikubwa, kwenye bahari kama hivyo, na kwenye nchi na kwenye maziwa. Hizi roho zinatumika sana, na wenyewe wapo, na miungu husika inakuwa inahusika sana. Na ndio maana nimekuambia lile tendo si kati ya mtu na mtu, ni kati ya mtu pamoja na Mungu husika. Na ndio maana Biblia inasema kwamba ukishaungana na yule kahaba, ile kahaba ndo hizo roho ambazo nimesema hizo mbili, incubus pamoja na succubus, hizo roho ndizo watu wanaita majini mahaba. Hizo roho ndizo watu wanaita majini mahaba, ndizo roho hizo. Na hizo roho zikimkamata mtu, haangalii huyu ni baba, huyu ni mama, haangalii huyu ni shangazi, huyu ni mjomba. Hizo roho ndizo ambazo adui anatumia sana. Hizo ni roho maji ambayo ikimkamata mtu, haangalii huyu ni mdogo wangu, huyu ni dada yangu, haziangalii huyu ni nani, huyu ni nani, haziangalii huyu ni padri, huyu ni shemasi, haziangalii huyu ni mchungaji, huyu ni nani. Ni roho ambazo zinatenda kazi so technically. Unaona baba analala na mtoto wake, unaona mama anakwenda na kijana wake. Hizi ni roho ambazo watu wanasema ni majini mahaba, lakini ni roho ambazo zinatoka kwa Dagoni. Ni roho ambazo zikimkamata mtu hawezi kuangalia mbele. Ni roho ambazo zikimkamata mtu hawezi kuangalia nyuma. Ni roho ambazo zikimkamata mtu na ndoa yake hawezi akaiangalia ndoa yake tena. Ni roho ambazo zinakwenda kuvuruga nafsi ya mtu. Ndio maana Mungu akasema ya kwamba azinie na mwanamke hana akili kabisa, maanake utashi unayumba. Utashi ukiumba ndani ya nafsi ya mtu, maanake maamuzi yanayokosekana kabisa. Oh, hisia zinakosekana. Hisia zikiumba ndani ya mtu, ujue upendo unayumba. Oh, maamuzi yake na mawazo yanakuwa tofauti kabisa. Kila kitu roho yake vinabadilika kabisa. Dhamiri yake inakuwa imekufa kabisa. Hawezi kujua kabisa kwamba huyu ni mtoto mdogo. Na ndio maana wewe unashangaa baba analala na mtoto mdogo wa darasa la 4.
Lakini ana miaka takriban 50. Mtu analala na mtoto wake mdogo wake kabisa, lakini yule mdogo wake ana umri mdogo kabisa, wa miaka midogo kabisa, lakini mtu hawezi kuangalia. Hizi roho ndizo zimetapakaa ndani ya makanisa. Hizi roho ndizo zimetapakaa ndani ya watumishi. Unaona kabisa mtu ni waimbaji. Hizi roho ndizo zimetapakaa ndani ya waimbaji. Hizi roho ndizo zimetapakaa ndani ya praise. Nilikutana mwana praise mmoja anapiga gitaa upande wa bezi, akaniambia, bro, usione watu wa praise. Mimi nakwambia uzinzi umejaa humo ndani ya praise sana kuliko hata jinsi watu wanaofikiria. Usione tu wanaimba hivyo, lakini ni watu ambao ndani wamebeba uzinzi wa hali ya juu sana. Na mimi aliniambia kabisa yule mtu, tulikuwa tunapiga story, ni mtu anapiga bezi, anapiga gitaa upande wa bezi. Na mimi nikakaa nikasema, ise, usifanye mchezo. Ni uzinzi ambao umekaa ndani ya mtu. Sasa huu ni aina ya uzinzi ambao upo kwenye hili zuio. Na usiombe sasa hiyo familia ikakutwa na hizi roho ambazo wewe unaziita majini mahaba. Usiombe kabisa hiyo familia ikakutwa na hizi roho. Baba atazini mwanzo mwisho, mama atazini mwanzo mwisho. Hiyo roho itakuja mpaka kwa watoto. Ni zuio ambalo linakuwepo, linatapanya pesa kuliko unavyodhani, linatapanya pesa kuliko unavyodhani, linatapanya fedha kuliko unavyodhani. Uchumi unayumba kuliko jinsi unavyodhani, kwa sababu ghafla mtu anakosa mwelekeo. Hizi ni roho ambazo zimo ndani. Nilikutana na binti mmoja, wakati naongea naye nilikutana na binti mmoja. Ngoja nikupe ushuhuda kwa sababu umezunguka ndani yangu sana. Nilikutana na binti mmoja akaniambia, mwalimu, ujue ninazini mpaka mwenyewe najishangaa. Kamuuliza vipi? Akaniambia ninazini mpaka na mdogo wangu wa darasa la 4. Na yule mdogo wake alikuwa anatumikia rutare. Wakatoliki najua mnajua. Alikuwa anatumikia rutare mdogo wake. Lakini akazini naye. Alipozini naye, kile kitu anasema sana, anasema kilimuumiza sana kile kitu. Lakini afanyeje tu? Tayari ni roho ilishamvaa. Basi akaendelea kuzini naye. Alipokuwa anaendelea kuzini naye, kile kitu kinamuumiza, mdogo mtu kazoea. Kwa akikaa tu mdogo mtu anamwambia anaenda. Mdogo mtu akikaa tu anamwambia wanaenda. Ndani ya familia, wako ndani ya familia. Lakini akaniambia, tutakuja kujifunza hilo baadaye, habari ya majina. Lakini akaniambia amepewa jina la shangazi yake, ambaye shangazi yake ni mzinzi kuliko unavyodhani. Kuolewa amekataa na kila kitu, lakini anakaa anazini kwa namna yoyote ile na kwa jinsi ambavyo yeye anajua. Ndio jina ambalo amepewa huyu mtoto. Sasa nikafanya utafiti kutaka kujua kama mama yake anajua hiyo hali. Nikamfuata mama yake nikamuuliza, hivi vipi mtoto wako ametulia? Mtoto wake alikuwa anasoma chuo. Vipi mwanao katika maswali ya labda ya uzinzi, labda wanaume? Akasema wala mwanangu wala, yani mwanangu kwa kweli katika hilo namshukuru Mungu. Angalia yule mama ameokoka, anampenda Yesu, hajui mwanae anachokifanya. Hajui kama huo uasherati upo ndani. Sikiliza, baba yake kuna wakati halali nyumbani. Kuna wakati halali nyumbani. Mama mtu anajua baba yake halali nyumbani, lakini mama mtu ameshindwa kujua ya kwamba mwanae ana uzinzi uliopitiliza ndani mpaka analala na wadogo zake. Mimi hiki kitu ninakupa tu wewe uweze kujua. Ni aina ya zuio ambalo lipo kwenye familia. Likikaa hapo, afu huyo likikaa hapo kwenye familia, likimkamata huyo mmeo na kwambia familia anaiacha. Angalia jinsi ambavyo limemkamata mmeo, ameacha na familia. Angalia jinsi ambavyo limekamata, angalia jinsi ambavyo limemkamata mwanamke, ameacha na familia yake. Angalia jinsi ambavyo limemkamata mmeo, ameacha na familia. Ujue sio hali ya kawaida. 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 Na ndio maana tunataka tukaiondoe ule uzinzi ndani ya, tukaondoe hilo zuio, tukakemea hilo zuio ndani ya familia hiyo. Tukakemea hilo zuio ndani ya familia. Inawezekana mimi nimeongea kwa sehemu ndogo sana. Inawezekana nimeongea kwa maneno ambayo hayajitoshelezi, lakini tunachokizungumza ni kuhusiana na zuio la uzinzi ambalo liko kwenye familia, ambalo liko kwenye familia, linatapanya familia, linatapanya familia, limeua familia, limeharibu familia. Baba wameacha familia. Angalia jinsi ambavyo baba ameacha familia.
Ukiona kuna mgogoro kwenye familia, ujue baba tayari ameshaanza kwenda kule nje. Oh, mimi nakwambia mtu wa Mungu, ninakwambia mtu wa Mungu, ninakupa hii kama password. Kuna miungu ambayo kuna zuio ambalo liko ndani ya familia na linatafuna hiyo familia, na inawezekana wewe ulikuwa bado haujajua ya kwamba ni nini ambacho kinahangaisha. Hilo ni zuio la familia ambalo lipo, kazi yake ni kuzuia tu watu wasisonge mbele, na hilo linakuwepo maalum kabisa kwa ajili ya kuzuia watu wasiende mbele, kwa ajili ya kuzuia watu wasiende mbele. Angalia jinsi alivyomkwamisha Samsoni. Yule ni Mungu Dagoni alivyomkwamisha Samsoni. Mimi nakwambia hili usije ukaliangalia hili zuio ukalichukulia poa poa, ukalichukulia katika hali ya kawaida tu, ukachukulia tu kwamba ni jambo la uzinzi. Sio jambo la uzinzi ndugu yangu, ni jambo ambalo limesimama kwenye familia kama zuio, kama zuio la maendeleo. Angalia, kuna mtu anaingia kwenye uzinzi halafu anaacha kabisa kufanya maendeleo ya mji. Angalia, kuna mtu anaingia kwenye uasherati anaacha kabisa kufanya maendeleo. Biblia imesema kwenye kitabu cha Mithali ya kwamba aungae na kahaba anatapanya mali. Oh, ukiungana tu na malaya unatapanya mali. Na Mungu anajua kabisa ya kwamba, na adui anajua kabisa ya kwamba akiweka zuio katika familia, mali haiwezi kukaa, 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 fedha haiwezi kukaa, fedha haiwezi kukaa. Mimi nimeongea kwa sehemu ndogo sana. Nimeongea kwa sehemu ndogo sana ili niwahi tuweze kuingia kwenye maombi, lakini ninachotaka nikwambie ni kwamba ni lile zuio lililokaa kwenye familia yako. Nimepata kesi nyingi sana. Oh, nimekaa na mabinti wengi sana ambao wanalalamika habari ya hali hiyo, lakini ukimpeleleza kwa ndani anakwambia baba mtu ameacha familia yake, anakwambia baba mtu akae nyumbani, anakwambia baba mtu ana wanawake nje, anakwambia baba mtu ana wanawake nje. Hilo ni zuio la familia. Jaribu kuangalia kule kwenye familia ya kwenu jinsi ambavyo mambo yalivyo. Oh, kuna zuio limekaa pale la uzinzi, kuna zuio limekaa pale. Mama, unanisikia sauti hii? Hebu jaribu kuomba kwa ajili ya watoto wako, hebu jaribu kuomba kwa ajili ya watoto wako. Angalia jinsi ambavyo mwanao alivyoacha masomo kwa ajili ya uzinzi. Angalia jinsi ambavyo wewe ulivyoacha masomo kwa ajili ya uzinzi, ukapata mimba akiwa chuoni, akaacha masomo mpaka leo. Oh, lile zuio limekaa pale. Wewe inawezekana ukafikiri ni zuio la elimu, ukafikiri ya kwamba ni zuio la elimu, ukafikiri ya kwamba ni zuio la kazi, kumbe ni zuio la uzinzi limekaa hapa, kumbe ni zuio la uzinzi limekaa hapa. Na kuna roho ya uzinzi inaweza ikakaa ndani ya mtu alafu mtu asijue. Oh, roho ya uzinzi ikikaa ndani ya mtu unaweza we mwenyewe usijue, lakini ukawa unaambukiza watu taratibu, ukawa unaambukiza watu taratibu. Oh, ninasikia upako wa kuomba hapa, ninasikia upako wa kuomba hapa mpaka kesho, ninasikia upako wa kuomba hapa kwa ajili ya kuondoa hilo zuio la uzinzi. Kuna zuio la uzinzi limekaa. Sikiliza, kuna zuio la uzinzi linakaa kwenye mikoa fulani. Unajua ya kwamba kuna mikoa fulani ni wazinzi mwanzo mwisho. Oh, unajua kuna mkoa fulani ni wazinzi mwanzo mwisho. Hilo jambo wewe unalijua mwanzo mwisho. Hilo jambo wewe unalijua mwanzo mwisho. Hilo jambo wewe unalijua mwanzo mwisho, ya kwamba kuna mikoa fulani ni wazinzi mwanzo mwisho. Oh, hilo ni zuio la familia ambalo limekaa kwenye familia, ambalo limekaa kwenye familia, ambalo limekaa kwenye mkoa, ambalo limekaa kwa mababu. Oh, hilo ni zuio la familia ambalo limekaa kwenye mkoa, alitaki kutoka kwenye huo mkoa. Unasikia kwamba mkoa fulani ni wazinzi mwanzo mwisho. Oh, inawezekana umetokea kwenye huo mkoa, lakini Bwana wa Israeli leo anakukomboa, leo anakukomboa. Inawezekana kuna mtu unanisikiliza hapa, ulikuwa unajiuliza ya kwamba ninatokaje kwenye hili zuio, ninatokaje kwenye hili zuio, ninatokaje kwenye hili zuio, ninatokaje kwenye hili zuio? Lakini leo nataka nikwambie, ndio maana Bwana amekuletea ujumbe, ndio maana Bwana amekuletea ujumbe, ndio maana Bwana amekuletea ujumbe, ndio maana Bwana amekuletea ujumbe. Amekuona unahangaika na kuhangaika. Oh, kuna mtu unanisikiliza hapa, umeshasali na kusali, umeshaomba na kuomba, na wala hujui ya kwamba hiyo hali inakukabili ni ya nini. Kila ukijaribu kuacha uzinzi, hiyo hali inakuvaa tu. Nakwambia kuna roho za incubus na succubus. Oh, zimetoka kwa Mungu Dagon, zimetoka kwa miungu husika, zinakushambulia wewe. Leo ndio leo sasa, unatakiwa uingie kwenye maombi, na kila ukijaribu hizo roho zinakukamata tu, kila ukijaribu zinakuachia, lakini zinakukamata tu. Kuna mtu mwingine hapa unanisikiliza, oh, kufanya matendo yale umeacha, lakini unaangalia picha za ex, lakini unaangalia picha za utupu. Oh, maana yake ile roho inafanya kazi. Inawezekana imekuachia wewe, lakini inakutegea tu ukifika kwa watoto wako. Oh, inawezekana ikawa imekuachia wewe. Inawezekana ikawa kwa sababu tayari wewe inajua imeshakukamata. Oh, inasubiria watoto wako kwa sababu inajua ya kwamba oh, imekaa kwenye familia, kwa sababu inajua ya kwamba wewe hata kama umeokoka vipi. Oh, inawezekana mama upo hapo unanisikiliza.
Lakini umetoka kwenye familia ambao ndani yake uzinzi umetapakaa. Oh, watu wanazini mwanzo mwisho. Babu ameacha familia zao na kadhalika. Oh, wewe inawezekana umeokoka, we mama unanisikiliza hapa mahali ulipo, lakini unajuaje watoto wako? Vipi, unafikiriaje juu ya watoto wako? Unafikiriaje juu ya watoto wako? Oh, unafikiriaje juu ya watoto wako? Mwangalia huyo mwanao jinsi ambavyo ameacha chuo. Angalia jinsi wewe mwenyewe ulivyoacha chuo. Angalia jinsi mwenyewe ulivyoacha, kwa sababu ulivyopata mimba nyumbani, umepata mimba shuleni, halafu ukarudi nyumbani, umepata mimba form 2, umepata mimba form darasa la 7, umepata mimba ukiwa chuo na masomo yakaishia hapa. Oh, tunapotaka kuingia kwenye maombi, hakikisha unaomba kweli kweli, na upako ukidondokea hapo mahali ulipo, hakikisha unaimba kweli kweli, unahakikisha unaomba kweli kweli kwa ajili ya kuondoa hilo zuio ambalo limewakamata wajomba. Angalia wajomba zako jinsi walivyo, angalia baba zako wakubwa jinsi walivyo, wameacha familia zao, wamekimbilia kwenye vimada, wamekimbilia kwenye vimada. Oh, tunaenda kuingia mbele za Bwana. Suni tunaenda kuingia mbele za Bwana. Suni tunaenda kuingia mbele za Bwana. Suni tunaenda kuingia mbele za Bwana ili Mungu aweze kukutoa kule. Oh, umejishinikiza sana kutoka. Umetaka sana kutoka, lakini umekuwa unazuiliwa. Hizo roho zinakurudisha mara kwa mara. Oh, umeenda kwa watumishi na kuombewa. Umeombewa mara kadhaa na sadaka umetoa mara nyingi sana, lakini hakuna namna ambavyo unaweza ukatoka kwenye uzinzi. Hili ni zuio la familia. Hilo ni zuio la familia. Angalia jinsi ambavyo mpaka umepata na magonjwa. Angalia jinsi ambavyo mpaka umepata na magonjwa. Angalia jinsi ambavyo mpaka umepata na magonjwa. Kuna mtu unanisikiliza hapa nyumbani kwenu, unajua kuna mtu amekufa na ukimwi. Oh, hilo ni zuio. Hilo ni zuio la familia. Hilo ni zuio la familia. Maana kuna mtu mpaka amekufa na ukimwi. Kuna mtu mpaka sasa hivi ana ukimwi. Oh, ropo saka ndarabasaka. Oh, rikanterebeseke. Kuna mtu mmoja unanisikiliza hapa. Kuna mtu mmoja unanisikiliza hapa. Ulikuwa unajishauri namna gani ambavyo unaweza ukatoka kwenye uzinzi, namna gani unavyoweza kutoka kwenye hizo picha za ex, namna gani unavyoweza kutoka. Lakini nataka nikwambie hilo ni zuio la familia. Hilo ni zuio la familia. Na nataka nikwambie ya kwamba kuna wakati inawezekana mama uko hapa, ngoja nikwambie unanisikiliza. Inawezekana baba uko hapa unanisikiliza vizuri, lakini pamoja na kwamba umeshaokoka, lakini uache kuota zile ndoto unazini. Nataka nikupe hii password. Ngoja nikupe hii password. Nataka nikupe hii password. Ukiota unazini, roho za uzinzi zinaambatana na roho ya kichawi. Ukiota unazini, ujue ile roho ya kuzini imeambatana na ile roho ya kichawi. Kwa hiyo roho ya kichawi vinaambatana na roho ya kuzini, halafu vinakufuata, vinakuja vinazini. Na ndio maana unakuwa unazini wewe mwenyewe kichawi. Kwa hiyo unakuwa unazini kichawi, unakuwa unazini kichawi. Nakwambia leo tunaachilia moto. Nakwambia leo tunaachilia moto. Nakwambia leo tunaachilia moto. Nakwambia leo tunaachilia moto. Na kwa sababu tunaenda kuachilia moto, hizo leo zinakuachia. Ulikuwa unazini mara kwa mara, ulikuwa unaota unazini, pamoja na kwamba unaimba kwaya, lakini ulikuwa unaota unazini. Oh, unaota kichawi. Ile ni roho za kichawi ambazo zinakuja moja kwa moja. Oh, hizo ni roho ambazo zinakuja kichawi. Oh, ile ni uzinzi, ni uchawi ule. Tunaenda kukataa ule uchawi, tunaenda kukataa ule uchawi, kwa sababu mara nyingi unakataa uzinzi, lakini wewe unaota unazini. Hizo ni roho za kichawi, ni zile roho zimetoka kwa dragoni. Oh, zile roho maji, ni zile roho maji. Angalia kwa wewe mwenyewe hauzini, haufanyi lolote, lakini angalia jinsi watu wanavyokuambia. Angalia, wewe sio mzinzi, lakini watu wanasema ya kwamba unazini, lakini watu wanazungumza ya kwamba unazini. Ya kwa maana yake ni kwamba zile roho incubus na succubus zinakusumbua hapa mahali ulipo, mara zote zimekushikilia. Oh, inawezekana uzini, lakini angalia yale mavazi yake, angalia mavazi unayovaa, angalia mavazi unayovaa, angalia mikao yako jinsi unavyokaa. Inawezekana ukienda kwenye ushauri, angalia mikao yako jinsi unavyokaa. Oh, angalia mikao yako jinsi unavyokaa, angalia mavazi unavyovaa, angalia mavazi yako uliyokaa, angalia mavazi yako ulionayo. Oh, na adui yule Dagoni, yule Dagoni ametoa mavazi yake, ametoa mavazi yake, ametoa mavazi yake, ametoa mavazi yake, ametoa mavazi yake. Mimi sitaki nikupeleke huko, lakini ana mavazi yake, ana pete zake ambazo watu wanachukua, ambazo watu wanavaa. Na kama watu wanavaa hizo, maana yake zile roho za uzinzi haziwezi zikakuachia, haziwezi zikakuachia. Wewe ngoja tuingie kwenye haya maombi. Nakwambia usiwe na wasiwasi na bandaraka. Wewe ngoja tuingie kwenye haya maombi. Nakwambia tukimaliza haya maombi, nakwambia tukimaliza haya maombi, nakwambia Dragon anakuachia. Oh, Succubus anakuambia anakuachia, Succubus anakuachia, Incubus anakuachia. Leo ndio wanakuachia, leo ndio wanakuachia, leo ndio wanakuachia, leo ndio wanakuachia. Hebu peleka toba mbele za Bwana.
Peleka toba, achilia toba, achilia toba. Hebu achilia toba mtu wa Mungu, achilia toba mtu wa Mungu. Nasikia upako wa ajabu. Achilia toba mtu wa Mungu, achilia toba mtu wa Mungu. Hebu peleka toba mtu wa Mungu, hebu peleka toba mtu wa Mungu. Achilia toba mtu wa Mungu, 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 achilia toba mtu wa Mungu. Omba rehema za Bwana hizo, omba rehema za Bwana ziende, omba rehema za Bwana mtu wa Mungu, omba rehema za Bwana, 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 omba rehema za Bwana. Kazana, omba, omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, omba rehema za Bwana, omba rehema za Bwana, omba rehema za Bwana, omba rehema za Bwana kwenye familia, omba rehema za Bwana ziende kwenye familia, ziende kwenye familia, ziende kwenye familia, ziende kwenye familia, wale wazaliwa wa kwanza, ziende kwenye familia, ziende kwa wale wahenga, ziende kwa wale wahenga, ziende kwa wale wahenga, wale wazaliwa wa kwanza, ziende, ziende, ziende. Peleka tu rehema za Bwana, omba tu rehema za Bwana, achilia rehema za Bwana, endelea kuomba rehema za Bwana, omba rehema za Bwana hizo, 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 omba rehema za Bwana hizo. Angalia jinsi ambavyo uzinzi umetapanya mali, angalia jinsi ambavyo uzinzi umetapanya mali. Oh, familia iliyo na uzinzi haiwezi kupata maendeleo. Familia iliyo na uzinzi haiwezi kupata maendeleo. Hebu omba rehema za Bwana, omba rehema za Bwana mtu wa Mungu. Omba rehema za Bwana hata kama ni kwa kujipiga piga. Omba rehema za Bwana hata kama ni kwa kujipiga piga. Omba rehema za Bwana, omba rehema za Bwana. Omba rehema za Bwana, omba rehema za Bwana. Wewe ushangai mavazi yako unayovaa. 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 Oh, hiyo roho ya uzinzi leo inaachia, leo inaachia. Endelea kuomba toba, endelea kuomba toba. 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 Endelea kuomba toba, endelea kuomba toba, endelea kuomba toba. Omba toba kwa ajili ya familia, omba toba kwa ajili ya familia. Ukiona mgongano kwenye ndoa, ujue roho ya incubus imeingia. Oh, succubus imeingia. Oh, Dagon ameshatuma watu wake, ameshatuma roho zake kwa ajili ya kuja kusambaratisha hiyo ndoa, kwa ajili ya kuja kusambaratisha hiyo ndoa, kwa ajili ya kuja kusambaratisha hiyo ndoa. Na ndio maana mmeo ana wanawake kibao nje. Ana wanawake kibao nje, mnagombana lakini huwezi kujua. Oh, lile ni zuio la familia. Hebu mzuie kupeleka, hebu msaidie kupeleka toba. Achilia toba, endelea kuomba toba, endelea kuomba toba. Mimi hiyo ninakwambia kwa ajili ya kuchangisha tu. Oh, endelea kuomba toba mtu wa Mungu. Endelea kuomba toba, peleka damu ya Yesu. Oh, iachilie damu ya Yesu iende. Iachilie damu ya Yesu iende. Iachilie damu ya Yesu iende, damu ya Yesu iende. Achilia damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu. Wewe angalia wanao, achilia damu ya Yesu. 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 Angalia babaka alivyokuwa na wake wengi. Achilia damu ya Yesu. Angalia babu yako alivyokuwa na wake wengi. Achilia damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu. Ngoja damu ya Yesu iende. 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 Iondoe ule uovu wote. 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 Inaondoa uovu wote. Hilo damu ya Yesu iende. Ngoja peleka damu ya Yesu. Iondoe maagano yote. Iondoe hiyo maagano yote. Hebu vunja hiyo maagano. Hebu vunja hiyo maagano. Hayo maagano ya uzinzi. Hebu yavunja hiyo maagano. Hebu vunja hiyo maagano. Hebu vunja hiyo maagano. Hayo maagano ya uzinzi. Hebu vunja hiyo maagano. Hayo maagano ya usherati. Hayo maagano yaliyowekwa. Hayo maagano yaliyowekwa. Hayo maagano yaliyowekwa ambayo yanakufuatilia, ambayo yanakufuatilia mpaka leo, ambayo yanakufuatilia mpaka leo. Hebu vunja hiyo maagano. Hebu peleka damu ya Yesu. Hebu peleka damu ya Yesu, kwa sababu walikuwa wanakula wakala na chakula kabisa, wakaanza kuzini na wanawake wa Moabu. Oh, wakatengeneza agano pamoja na Mungu Baali Peori, katika jina la Yesu. Hebu peleka damu ya Yesu kama damu ya agano, ikavunja yale maagano yote na kuondoa zile laana zote, ikavunja yale maagano yote na kuondoa laana zote, ikavunja yale maagano yote na kuondoa laana zote, ikavunja maagano yote na kuondoa laana zote. Ipeleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, uondoe yale maagano, ondoa maagano, ondoa maagano, ondoa maagano, ondoa maagano, ondoa maagano, usikemee, ondoa maagano. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, wewe achilia damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu ina nguvu, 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 peleka damu ya Yesu ina nguvu. Wewe unajiuliza ni kwa nini mnagombana kwenye ndoa? Peleka damu ya Yesu.
Achilia damu ya Yesu, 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 achilia damu ya Yesu. Hebu peleka damu ya Yesu na nguvu, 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 peleka damu ya Yesu iende. Inavunja lile agano lote, inavunja yale magano. Yes, peleka, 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 peleka. Sukuma damu ya Yesu, sukuma damu ya Yesu, sukuma, sukuma damu ya Yesu, sukuma damu ya Yesu, sukuma damu ya Yesu iende, iende kwenye ile familia. Sukuma damu ya Yesu. We dada, acha mchezo, sukuma damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Wewe usisikie uzito, usikubaliane na huo uzito. Nakwambia hivi, usikubaliane na huo uzito. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Ngoja damu ya Yesu ikakukomboe, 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 ikakukomboe na huo ushirikina, ikakukomboe na huo uchawi ambao unakuja kwa njia ya kichawi. Wanakuja na zini na wewe, umewakataa mchana, umewakataa muda wote, wanakuja kwa chawi, wanakuja kichawi, wanakuja kichawi, wanakuja kichawi, wanakuja kichawi, wanakuja kichawi, wanakuja kichawi. Peleka damu ya Yesu, damu ya Yesu ina nguvu, ikavunja yale maagano, ikaondoa zile laana, ikavunja yale maagano, ikavunja zile laana, ikavunja yale maagano. Peleka damu ya Yesu kama damu ya agano, peleka damu ya Yesu kama damu ya agano. We mama, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Kuwa serious, kuwa serious, kuwa serious, kuwa serious. Maanisha, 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 maanisha. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu iende, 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 achilia damu ya Yesu hiyo, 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 achilia damu ya Yesu iende. Ondoa zuio, ondoa zuio. Yes, magano yameondoka. Ondoa zuio, ondoa zuio hilo sasa. Ni kazi kwako, kazi kwako, kazi kwako, kazi kwako, kazi kwako. Kazi kwako kuondoa zuio, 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 kazi kwako kuondoa zuio. Hebu ondoa zuio, ondoa zuio, ondoa zuio. Ondoa hilo zuio, ondoa zuio hiyo. Ondoa zuio, ondoa zuio, ondoa zuio. Ondoa zuio, ondoa zuio. Ondoa zuio la familia, hilo zuio la uzinzi. Hebu hilo zuio la uzinzi, hilo zuio la uzinzi ondoa, hilo zuio la uzinzi ondoa, hilo zuio la uzinzi ondoa, hilo zuio la uzinzi ondoa. Hakuna kuondolewa pasipo damu ya Yesu, hakuna ondoleo pasipo damu ya Yesu. Owe mama, unashangaa, unashangaa binti zako wanazini. Hilo ni zuio la uzao, hilo ni zuio la familia. Unashangaa alafu na wewe unashangaa kuomba. Oh, omba, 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 omba kuondoa hilo zuio, omba kuondoa hilo zuio, ondoa zuio, ondoa zuio. Tuko kwenye zamu ya kuondoa zuio, tuko kwenye zamu ya kuondoa zuio, tuko kwenye zamu ya kuondoa zuio. Tuko kwenye zamu ya kuondoa zuio. Hebu achilia moto, achilia moto, achilia moto. Nasema achilia moto, achilia moto, achilia moto. Nasema achilia moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, moto. Acha moto, washa moto, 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 moto. Peleka moto, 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 moto. Lipua hiyo roho katika jina la Yesu. Fire, yes, kwa damu ya Yesu. Yes, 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 yes. Fire, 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 fire. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Yes. Leo, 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 leo ni leo. Leo ni leo. Acha lipua kwa moto. Lipua kwa moto, lipua kwa moto, lipua kwa moto. Peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Peleka moto mtu wa Mungu, peleka moto, peleka moto. Peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto. Achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto. Achilia moto mtu wa Mungu. Achilia moto mtu wa Mungu. Achilia moto mtu wa Mungu. Achilia moto kwenye zuio. Achilia moto kwenye zuio. Achilia moto kwenye zuio. Hiyo zuio la uzinzi leo. Hilo zuio la uzinzi leo. Hilo zuio la uzinzi leo. Achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto. Hebu peleka moto, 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 moto. Leo linakuachia, leo linakuachia. Hilo zuio leo linakuachia. Wewe umetafuta kutoka au umeshindwa. Hilo zuio, ondoa zuio, ondoa zuio. Ondoa hicho kiini, ondoa hicho kiini, ondoa kiini. Ondoa hicho kiini, ondoa kiini. Peleka moto, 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 we dada, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Achia moto, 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 moto. Peleka moto, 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 peleka moto kwenye hilo zuio, peleka moto kwenye hiyo madhabahu, hiyo madhabahu ya kipepo, hiyo madhabahu ya goni, hiyo madhabahu ya goni. Hebu vunja, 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 vunja hiyo madhabahu, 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 vunja hiyo madhabahu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Yes. Leo mnamwachia ninyi mapepo mliokuja, piga hizo roho, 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 piga hizo roho kwa damu ya Yesu, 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 piga hizo roho, piga hizo roho, piga hizo roho kwa damu ya Yesu, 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 piga hizo roho za uzinzi, piga hizo roho za uasherati, piga hizo roho kwa damu ya Yesu, piga hizo roho kwa damu ya Yesu, piga hizo roho kwa damu ya Yesu. Oh, kuna mtu mwingine. Oh, kuna mtu mwingine. Oh, kuna mtu mwingine. Oh, kuna mtu mwingine. Uzinzi ulishaacha muda mrefu, lakini una alama ya uaminifu. Kuna vitu ambavyo tunaita alama za uaminifu. Una vitu ambavyo tunaita alama za uaminifu. Ulipewa na mpenzi wako, ulipewa na mpenzi wako, ulipewa na mpenzi wako, ulipewa na mpenzi wako, na hivyo vitu kila wakati vinakusukuma kuingia kwenye uzinzi, vinakuletea ndoto za uzinzi. Hizo leo ni alama za uaminifu. Kwa hivyo piga hivyo, piga, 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 piga. Piga hizo roho, piga hizo roho kwa jina la Yesu. Hivyo vitu ambavyo ni alama za uaminifu, ukazipige moto, ukazipige moto. Hivyo piga fire, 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 fire. Piga moto, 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 shusha moto, peleka moto, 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 moto. Yes, leo anakuachia, leo anakuachia, leo anakuachia hizo roho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaamuru kwa jina la Yesu, achia, achia, achia hizo roho, ziachie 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 hizo roho, ziachie, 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 ziachie kwa jina la Yesu. Hizo roho ziachie, ziachie hizo roho, ziachie hizo roho, ziachie. Leo zinaachia, leo zinaachia. Hebu zikatae, zikatae hizo roho, kataa hizo roho, kataa hizo roho, kataa hizo roho, kataa hizo roho kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Zinaondoka, zinaondoka, zinaondoka. Endelea, endelea, jitahidi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka, achia. Yes, leo mnamwachia. Leo ndio mwisho, leo ndio mwisho. Nasema fire. Yes, leo ndio mwisho. Toka, achia. Yes, kwa jina la Yesu. Toka, achia. Yes, kwa jina la Yesu Kristo. Toka, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka, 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 achia. Yes, kwa jina la Yesu. Mmemkosesha kazi kwa sababu ya uzinzi, mmemkosesha kazi kwa sababu ya uzinzi. Leo ndo leo, leo ndo mnamwachia. Nasema toka, achia. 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 Nasema achia, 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 achia. Toka, achia. Yes, kwa jina la Yesu. Leo ndo mnamwachia, leo ndo namwachia. Hiyo madhabahu zenu tunavunja, tunaagiza malaika mwaribu. Isaya 54 aseme katika jina la Yesu, aenda karibu, karibu madhabahu zote. Endelea kuomba, endelea kuomba, kukata hizo roho zote. Kata kwa huyo mume wako, kata kwa huyo mke wako, kata kwa huyo mume wako, kata kwa huyo mke wako, katika jina la Yesu Kristo. Kata kwa huyo mume wako, kata kwa huyo mume wako, kata kwa huyo mwanao, kata hiyo roho ya zuio, kata hiyo roho ya zuio, kata hiyo roho ya zuio, kata hiyo roho ya zuio. Hebu ipige moto, pilipua, lipua, lipua, lipua moto. Hebu piga moto, piga moto, piga moto, piga moto. Peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Peleka moto, peleka moto mama. Peleka moto kwa jina la Yesu. Peleka Moto, peleka moto, peleka moto kwa damu ya Yesu. Yes. Shh. Karabasaka, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba mtu wa Mungu, endelea kuomba. Kata hizo roho kwa jina la Yesu. Kata hizo roho kwa jina la Yesu. Kata hizo roho kwa damu ya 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 Yesu. Kata kwa damu ya Yesu. Kata kwa damu ya Yesu. Zisikufuate tena. Zisikufuate tena. Zisirejee tena. Na zisije kwako tena. Katika jina la Yesu Kristo. Zisije kwako tena. Na zisije kwako tena. Zisifikie kwako tena. Katika jina la Yesu. Zisije kwako tena. Hebu weka mpaka, weka mpaka. Weka mpaka kati yako na hizo roho, weka mpaka. Weka mpaka, weka mpaka. Weka mpaka wa moto. Weka mpaka wa moto. Weka ukuta wa moto. Weka ukuta wa moto. Weka ukuta wa moto. Acha masiara, weka ukuta wa moto. Weka ukuta wa moto. Weka ukuta wa moto. Weka uadui kati yako na hizo roho, weka roho. Weka, weka, weka ukuta. Weka, weka, weka ukuta. Weka, weka, weka ukuta. Weka, weka ukuta. Weka ukuta kati yako. Maanisha, maanisha, maanisha. Weka ukuta, weka ukuta. Weka ukuta wa moto huo. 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 Weka ukuta, weka ukuta, weka ukuta, weka ukuta. Weka ukuta, weka ukuta. Weka ukuta, weka ukuta. Weka ukuta, weka ukuta. Weka ukuta wa moto. Weka ukuta wa moto, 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 weka ukuta wa moto. Uwepo wa adui kati yako na hizo roho, uwepo wa adui kati yako na hizo roho, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Vunja hayo mahusiano ya kipepo, vunja mahusiano ya kipepo, vunja mahusiano ya kipepo, vunja mahusiano ya kipepo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rudisha kibali chako, rudisha kibali chako. Nimekwambia usiangalie bando lako. Oh, angalia kitu ambacho Mungu anafanya. Rudisha kibali chako, kwa sababu ulipozini wakaiba na kibali, walikuja kwa ajili ya kuiba kibali. Ghafla tu watu hawakuelewi, ghafla tu mume hakuelewi, ghafla tu mume hakuelewi, ghafla tu mke hakuelewi, wamekufunika. Oh, walipokuja wakafunika kila kitu. Hebu rudisha kibali chako, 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 rudisha nyota yako, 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 rudisha, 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 rudisha. Endelea kurudisha, endelea kurudisha, endelea kurudisha, endelea kurudisha, rudisha, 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 rudisha. Hiyo nyota irudi, rudisha hiyo kibali kirudi, hicho kibali kirudi, kibali cha biashara hicho, kibali cha kazi hicho, rudisha. Rudisha, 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 rudisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rudisha, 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 rudisha kibali, rudisha, rejesha, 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 rejesha kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Kirudi, kirudi, kinarudi, kinarudi, endelea, kinarudi, endelea, kinarudi, endelea, kinarudi, endelea, endelea, kinarudi, endelea, kinarudi. Kibali chako cha ndoa, endelea, kinarudi. Kibali cha ndoa kilichopotea kwa njia ya uzinzi, safisha kwa damu ya Yesu. Kinarudi, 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 kinarudi. Rudisha, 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 rudisha. Haya, mrudisha mmeo huyo, mrudisha mmeo huyo aliyepotea, mrudisha, mrudisha huyo mmeo, mwite kwa majina yake, mrudisha kwa majina yake, mwite kwa majina yake, mwite kwa majina yake, mwite kwa majina yake. Agiza malaika amlete, agiza malaika amlete, agiza malaika amlete, agiza malaika amlete. Mungu ananiambia hapa, kuna mtu hapa umekosa mtoto miaka, umekosa mtoto muda fulani, mmeo ameenda kutembea nje na tayari wewe umesikia ya kwamba na mwanamke nje na yule mwanamke ana ujauzito. Mimi nakwambia hivi, agiza malaika aende, kwa sababu umefunga naye ndoa huyo mtu. Oh, kamata cheti, kamata cheti cha ndoa, alafu mrudishe huyo mwanaume uliyefunga naye ndoa hiyo. Agiza malaika aende. Nakwambia agiza malaika, acha uzembe, agiza malaika, agiza malaika, agiza malaika, agiza malaika. Ngoja malaika aende. Malaika anakuagiza enda kwa huyo mtu, malaika anaenda kwa huyo Mtu malaika nenda kwa huyo mtu, malaika nenda kwa huyo mtu, nenda malaika kwa muda, nenda kamurudisha, nenda kamurudisha, nenda kamurudisha, nenda kamurudisha, murudisha, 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 anarudi, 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 anarudi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Biashara yako ilipotea kwa sababu ya uzinzi, biashara yako ilipotea kwa sababu ya uzinzi. Hebu rudisha biashara yako, rudisha kibali chako, rudisha kibali chako kilichopotea cha wateja, rudisha kibali chako kilichopotea cha wateja kwa damu ya Yesu, rudisha kibali chako kilichopotea kwa wateja, kilichopotea cha wateja kwa jina la Yesu, rudisha, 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 fire! Yes, kwa damu ya Yesu Kristo. Yes. Shh. Pigia Bwana Yesu makofi. Shh. Endelea kuomba hili somo. Endelea kuomba na kurudia na kurudia na kurudia na kurudia na kurudia na kurudia na kurudia. Mungu kuna kitu kikubwa sana atafanya. Oh, kuna kibali chako kilipotea pale mara ulipojichanganya tu. Yule mchumba wako alikukataa. Kuna mara ulijichanganya kwenye uzinzi, alafu ukapoteza kibali. Oh, ukapoteza kibali. Ukapoteza kibali. Ukapoteza kibali cha biashara, ukapoteza kibali. Watu walikuwa na kuadmire, lakini ukapoteza kibali. Nimeongea maneno mafupi sana. Nilitakiwa niongee na wewe masaa mawili, alafu niombe na wewe saa moja. Ndio Mungu, kuna kibali ukipoteza. Kuna mtu mmoja anakuona ulikuwa kiongozi mzuri kabisa na watu wanakupenda, lakini ghafla ukaingia kwenye uzinzi ukapoteza kibali. Ninakuona ulikuwa kiongozi mkubwa kabisa kwenye kanisa, nakuona ulikuwa kiongozi mkubwa kabisa kwenye jimbo, nakuona ulikuwa kiongozi mkubwa kabisa, lakini ghafla ukaingia kwenye uzinzi ukapoteza kibali. Leo kibali unakitafuta kwa tochi. Oh, kibali unakitafuta kwa tochi leo, unakitafuta kwa tochi. Hebu peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Rudisha kibali, rudisha kibali, rudisha kibali, rudisha kibali kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Tutakutana kesho saa 3. Kanda rabasaka. Endelea kuomba kama bado unajisikia kuomba.